Naam, karibu tena katika darasa la foreign exchange au forex almaarufu. Hii ni biashara ya kubadilisha fedha za kigeni kwa njia ya mtandao, lakini biashara ambayo imekuwepo tokea awali. Lakini tofauti ni kwamba hapo mwanzoni biashara hii ilikuwa inafanyika physically. Physically nikimaanisha kuchukua hela halisi kwenda dukani, kuangalia bei ya fedha kwenye ubao, kujua fedha ni inauzwa kiasi gani, inanunuliwa kiasi gani, then based on that then wewe utauza au kununua international currency kulingana na mahitaji yako. Sasa utofauti wa sasa hivi ni kwamba forex yenyewe inafanyika online, tofauti na ile ambayo inafanyika physical. Hii inafanyika online. Kwa kifupi tunasema is an exchange of one currency for another online. Kwa hiyo kwa maana nyingine, nyenzo kuu ili uweze kufanya forex ni wewe kuwa na kompyuta, kuwa na smartphone au simu janja, kuwa na tab na pia kuwa na internet ya uhakika. Two things. Ukishakuwa na hivyo, hizo ni nyenzo. Lakini pia utahitaji mtaji, utahitaji pia na elimu. Sasa kikubwa hapa ni elimu, ambacho sisi leo tumeamua baada ya kuona kuna uhitaji mkubwa na baada ya kuona uelewa umekuwa mkubwa na mwitikio kidogo unaridhisha, na watu wengi wamekuwa wakitamani na wakitaka kufanya biashara hii ya forex, hasa baada ya kusikia au ya kuona mafanikio ya ndugu, jamaa na marafiki ambao wanafanya biashara hii, basi tukaona basi japo kwa uchache tutoe elimu ya forex, haswa haswa basics au elimu ya msingi sana ya neno forex ambayo kila mmoja anatakiwa kujua kabla hajaingia katika biashara hii ya forex. Sasa tukianza basics, forex kama nilivyokwisha kuelezea, it stands for foreign exchange. Foreign exchange kama tunavyoiona hapa, this is foreign exchange. Sasa forex ni muunganiko au ni ufupisho wa maneno haya mawili, kwa sababu tukiangalia forex inagawanyika hapa forex. Sasa hii 4 ya kwanza ni hii hapa, this is the first 4. The rex 4, oh, sorry, let me put it clear, it is here 4 and x, of which this 4 it is this one hii hapa, na x ni hii ya mwisho. So muunga maneno haya mawili vifupisho tukapata forex, lakini kirefu chake ni foreign exchange, ni mbadilishano wa fedha za kigeni. Lakini kama nilivyokwisha kusema awali, hapa tunafanya kwa njia ya mtandao, unlike awali na hata sasa hivi ziko ambazo zinafanyika kwa njia ambayo sio ya mtandao, ni physical. Unachukua pesa unakwenda dukani, unanunua pesa, unauza ya kwako, unarudi nyumbani. Unlike this one tunafanya online. Sasa inafanyika fanyikaje? Tunaposema tunafanya online inafanyika fanyikaje? Kimsingi anasema you sell one currency and buy another currency simultaneously. This simultaneously, and once you do so, you have essentially involved yourself in forex market. Unapouza na kununua currency simultaneously, unakuwa umejihusisha katika soko la forex. Kwa nini tunasema simultaneously? Ukiangalia bidhaa nyingine, kwa mfano kama mahindi, mtu anakwenda ananunua mahindi either wakati bei ipo chini. Akinunua ile mahindi bado anakuwa haja realize profit kwa sababu bei bado ipo chini. Kwa hiyo ili apate profit anabidi asubiri soko likipanda au bei ikipanda atauza. Akishauza anapata faida yake. The same apply to forex. You buy when the price is low, you sell when the price is high. Utofauti hapa ni mdogo, na utofauti unakuja kwenye neno simultaneously. Ndio utofauti unapokujia hapa. Kwa nini nasema utofauti unakuja kwenye neno simultaneously? Nasema utofauti unakuja kwenye neno simultaneously kwa sababu in forex unapouza Currency moja, the same times au automatically another currency inakuwa inanunuliwa. Hauhitaji kuuza na kununua. Once unauza, automatically nyingine lazima inanunuliwa. Tutakuja kuona ni kivipi inatokea hiyo na ni kivipi unapata faida. That's why kwenye forex ukiuza unapata faida, ukinunua unapata faida. There is no way kwamba ngoja kwanza niuze alafu nisubiri, ngoja kwanza ninunue alafu nisubiri kuja kuuza. No, yenyewe ina execute. Ukinunua inauza, ukiuza inanunua, ina execute simultaneously. That's why ukiuza mtu anapata faida, akinunua mtu anapata faida. Mtu anasema, "Ah, bwana unauza unapata faida, unanunua unapata faida." Yeye unakuta kwa malayman anafikiri labda unauza au unanunua alafu unakaa unasubiri price ikiwa nzuri uuze ndio upate faida. No, simultaneously these things work together. Utaelewa ni kwa nini tunasema simultaneously. Let's see. Mfano, kuna kitu kama hichi utakiona katika forex, kitu cha msingi sana katika forex. Utaona kitu kama hichi. This is what you will see in forex when you start trading forex. This is what you will see in forex. USD, ZAR. These are initials of currency. Kwenye forex currency ya hizi fedha hazitajwi moja kwa moja, kuna initials zake katika forex. Sasa zile initials, better we go and study those initials, zitakusaidia sana kujua hii ni currency gani ili uweze kuifanyia pia analysis. Fundamental technique, unapofanya analysis lazima ujue pia hii itakusaidia. Kwa hiyo utakuta vitu vya namna hii. Mfano hii hapa kuandikia USD stroke ZAR. This is United States dollar against South African rand. So in forex we are going with this. Ni pair ambazo zinakuwa ziko double. Huwezi ukakuta USD peke yake, lazima ukute pairs. Hii inakuonyesha kwamba unauza kipi na unanunua kipi, au una exchange hela gani na hela gani. Sasa zinakuwa two pair. Sasa mfano mzuri hapa, when you go to USA you have to exchange or sell South African rand and buy USD in order for you to make transaction in USA. Sasa hapa tumetumia South African rand kwa mtu ambaye anatoka South Africa anakwenda United States. Sasa ili aweze kufanya transactions akiwa United States, au ili aweze kufanya any transactions akiwa United States, lazima awe na US dollar. Anatoa wapi US dollar? Itamlazimu yeye auze South African rand yake alionayo anunue United States dollar ili aweze kufanya transaction. Sasa kwa kufanya hivi tayari ameshafanya exchange, ameshafanya foreign exchange, lakini inategemea ni offline au online, hapo inategemea. Lakini mfano amekupa mfano kuonesha kwamba how do people can participate in forex market. Ni mfano halisi ambao uko wazi kabisa. Twende tuone baada ya kuangalia basics sasa za forex na baada ya kuona pairs au zinafanyaje kazi, twende tuone kitu kingine. Kitu kingine tunasema currencies are always quoted in pairs such as USD versus ZAR. Kama nilivyokwisha kusema awali, kwenye forex always tuna quote in pairs. Means pairs means double always. Hii inakuonyesha unafanya unanunua kipi, unauza kipi. Mfano, where you buy one currency and sell another simultaneously. I've said simultaneously. When you buy another, you sell another simultaneously. When you sell another, you buy another simultaneously. Or automatically you can say. Kwenye hizi pair, as you can see, tuna this pair and tuna this pair. This pair, it is this one. Pair hii hapa ni hii nimekuja kuonyesha hapa. Hii tunaiita base currency in forex terminology. Tunaita base currency kwa lugha ya forex. Hii hapa ya pili ZAR au South African rand, sasa itategemea na pair. We have a lot of pairs. Hii tunaiita quote currency. So we have base currency and quote currency kwenye forex. Kuna mifano mingi, unaweza kukuta ni euro